Wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuanzisha wakala wa ulinzi JKU ili kupunguza uwepo wa wakala wengi wa ulinzi usio na utaratibu maalum na usiozingatia utumiaji wa vifaa bora vya ulinzi. Huyu hapa Thoiba Mohamed na maelezo ya taarifa hii.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi ikaamua kuanzisha ulinzi ambao miongoni mwake unatumia silaha za kileo na za kisasa katika kutekeleza majukumu yake.
Akizungumzia juu ya masuala ya ulinzi Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa bodi na wakala wa ulinzi JKU Kanali Jabiri Hamza amesema serikali imeanzisha wakala wa bodi hiyo kusimamia sehemu za ulinzi kwa wawekezaji na watalii ili kukuza uchumi wa nchi.
Serikali ya Mapinduzi iliamua kwa makusudi kuanzisha chombo hichi cha wakala wa ulinzi wa serikali kusimamia na kuimarisha huduma za ulinzi katika maeneo ya wawekezaji wa watalii kwa taasisi za umma na binafsi ili kukuza uchumi wa nchi yetu.
Aidha, mkurugenzi huyo ameelezea lengo la bodi hiyo ni kutoa huduma ya ulinzi kwa wawekezaji na watalii wa Tanzania kuna wanaokuja kutoka nchi za nje na kuondosha dosari zinazotokana na vikundi vya ulinzi.
Kutoka nchi za nje pamoja na wawekezaji wanaokuja nchini kwa dhamira ya kuanzisha viwanda au biashara huria katika visiwa vya Zanzibar, nikikusudia Zanzibar, nani, Unguja na Pemba.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa bodi ya uwakala wa ulinzi JKU Kanali mstaafu Makame Mbaruk ameongezea na kusema kuwa kuanzisha kwa bodi hiyo pia itatumika kwa ajili ya ulinzi na kusaidia vikundi.
Serikali baadaye katika kuangalia kwake ikaona ulinzi huu unaolindwa ni mzuri. Tumetakiwa sisi tutumie wakala huu ili kusaidia vikundi vingine na sisi wenyewe binafsi.
Huenda kuanzishwa kwa wakala wa ulinzi nchini kutasaidia kupunguza uhalifu na kuimarisha ulinzi madhubuti kwa sekta mbalimbali na kuongeza pato la taifa nchini na ajira kwa vijana. Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.